Wanasema radi haipigi pali pamoja mara mbili. Wiki nne zilizopita tuliyashuhudia Roma wakitandikwa 4-1 na Barcelona, wakaweza kugeuza matokeo na kuwabandua katika dimba hilo. Hii leo wana kibarua, maanake watakuwa nyumbani dhidi ya Liverpool ambao wanaongoza bao 5-2. Je, watafanikiwa kugeuza matokeo kwa mara ya mbili kwa mpigo? Karibu kwenye mpango mzima wa Zilizala Viwanjani, ikiwa leo ni siku ya Jumatano, siku ya pili ya mwezi Aprili mwaka 2018, ukiwa na mimi Abula Ahmed na wenzangu studioni Hassan Mwana wa Ali na Steven Mukangai, ili tuangalie michuano ya leo ama mechi ya leo kubwa itakuwa vipi, klabu bingwa barani Ulaya na pia ligi ya daraja la pili nchini inaendelea kukiwa na mechi kadhaa ambazo zinaendelea hivi sasa, nyingine tayari zimekamilika. Kunaenda vipi katika ulimwengu wa spoti? Karibu ungana nasi hadi tamati. Hassan, mechi ya jana kwanza tuzungumzie, ni mechi ambayo ilikuwa nipe nikupe. Hakuna alitarajia kuwa Bayern wataonesha mchezo wa hali ya juu jana.
Lakini ukiangalia baada ya kufungwa 2-1, mwanzo ni kwa mkwe, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
You look fantabulous. Na nafikiri tangu mkondo wa kwanza walipofungwa 2-1, kocha wa Bayern akasemaje?
Asante, nashukuru. Siku
Ni dakika 180. Na jana alicheza mchezo mzuri sana. Nahisi kwamba timu bora jana imeondolewa katika mashindano, lakini kama kimepangwa kimepangwa, bora huwezi shindana nacho.
Naam.
Angalia nafasi walizozipata Bayern, lakini wakaishia kuzipoteza. Bao walilofungwa Bayern, yani kama ilikuwa imepangwa Real wataingia fainali kwa mara ya tatu mfululizo, ilikuwa ishapangwa. Lakini kikubwa mimi hadi sasa naona timu bora ilitolewa kwenye nusu fainali kwa maana ya Bayern.
Timu bora ilitolewa nusu fainali Mukangai, kuwa Bayern walikuwa wanafaa kuingia fainali.
Mwanzo pia ni kwa mkwe, you are looking fantastic.
Nashukuru mzima.
Nitasema kwamba mwamuzi aliweza kuisaidia timu moja. Hilo linajulikana kwamba mechi ilikuwa nzuri, hasa ukiangalia waliofunga bao mapema dakika za kwanza sasa wakapata goli, ilikuwa ni kwamba wapate ushindi katika mechi. Bao la mapema, lakini wakafanya makosa, Karim Benzema akafunga goli. Lakini pia angalia goli la pili, ile back pass ya Alcantara, ile goalkeeper ni kama hakuwa tayari kuichukua, akampa nafasi Benzema akafunga goli jingine. Lakini kuna penalti mbili za wazi ambazo mwamuzi aliwanyima. Kwa hivyo vote vile tusema kwamba timu bora alivyosema ilipoteza, na pia Real tumeona kwamba kwenye nusu finali walibebwa, nini kwenye robo finali, nusu finali, na wakati huu Mungu wa Salah, Mungu tunayemuomba, Mungu wa Salah, Mungu wa Salah kwenye finali ataonyesha kwamba hatabebwa tena.
Ngoja, Mungu sala kwa maana sala maombi ama sala mchezaji?
Vote vile.
Ama sala jina.
Lakini Mo Salah, Mungu wa Mo Salah ataweza kuamka nao.
Maana jana Mungu Ateliso alikataa kazi.
Tolisso alikataa.
Back pass ikaleta nuksi.
Nuksi mkosi.
Ni mpira wa kabumbu ambao tunauzungumzia, mchezo ambao wachezaji hutumia miguu, lakini wapo wengine wanajifanya wajanja zaidi, wanatumia magurudumu. Pata kimbwanga cha siku. Na moja kwa moja tuanze na taarifa ya kwanza. Licha ya changamoto za ukosefu wa ufadhili na pia shida za kupata vifaa vya kufanyia mazoezi, kikosi cha waendeshaji baiskeli cha Kenya kimejitahidi katika makala ya mwaka huu ya mashindano ya Tour de Senegal, ambapo John Kariuki alifanikiwa kumaliza katika nafasi ya 14. Mashindano hayo yalikuwa ya pili ndani ya mwezi mmoja kwa Wakenya watano baada ya Tour of Morocco mwezi Aprili.
Tulianza na Tour of Morocco, alafu tukaenda Tour of Senegal. Tour of Morocco ilikuwa ni tough.
Kwa nini?
Yeah, machampe wako huko. Machampe, the continental teams ilikuwanga huko. Yeah, so.
Tukilinganisha timu zilikuwa Morocco sana sana, tuko bado kidogo, lakini tunaelekea hapo. Na alafu zile zilikuwa tuseme Senegal, hizo tuko karibu level same, sababu mingi ni national kama Rwanda, Gabon, Benin hivyo, Algeria.
Na.
Kama saa hii tuko na race next nadhani ni Rwanda, Tour of Rwanda, naenda mwezi wa 8. Huko tunaenda kufanya vizuri kwa sababu ni climbing na kwa mlima sisi tunakuwa sawa. Kama Senegal na Morocco ilikuwa flat sana, sisi kwa flat sana tuko, lakini wewe ikiwa cyclist unafaa ulevel zote, flat na mlima zote.
Kama saa hii hatuna facilities mingi kwa Kenya ya kuhusu cycling because Kenya bado haija grow kwa cycling. Yeah.
Naam, kumekuwa na changamoto pengine ni washirikishe wenzangu hapa kuhusiana na huu mjadala wa mchezo wa uendeshaji baiskeli. Hassan, ukiangalia Kenya bado licha ya kuwa Kenya imetoa uendeshaji baiskeli mahiri ambao wameshamiri katika mashindano mbalimbali, lakini mchezo huu bado haujainuka, sijui kwa nini.
Haswa tunajua mwendeshaji baiskeli maarufu duniani, pamoja na kwamba usuli wake ni hapa nyumbani, lakini ni Mwamerika. Na nikiwaona kweli Abdul alivyosema inanikumbusha nikianza haya mambo ya michezo nikiwa bado intern miaka zaidi ya 40 iliyopita, wakati PSI wale wakidhamini mashindano yale ya baiskeli, ile mikondo ile ya baiskeli, kina Kinja unakumbuka wakiwepo. Lakini nafikiri wanalia nini? Ufadhili. Wanalia nini? Usimamizi wa mashindano ya baiskeli. Hivi tujiuliza Abula, labda unajua chama cha usimamizi wa mashindano ya baiskeli, viongozi ni nani?
Mashindano ya baiskeli nchini
Uchaguzi umewahi kufanywa lini?
hatujasikia.
Je, wizara ya michezo inawatambua? Wanachukuliaje haya mashindano? Nafikiri kuna safari ndefu pale.
Inashangaza Mukangai, manake kila uchao nasikia. Nilikutana na Simon Blake mwezi uliopita ambaye ndo anasimamia vijana hawa. Utawasikia mara wako Doha wanashindana, wameenda Paris Ufaransa kushindana, lakini si kama tunavyozungumzia Shujaa. Juzi tuliona watu wakiwalaki katika uwanja wa JKIA walipokuwa wanakuja, hawa wanaenda wanashinda nje, lakini bado hawatambuliki nchini.
Hawatambuliki. Na ukiangalia mfano mzuri ni yule mwendesha baiskeli tulikuwa hapa kwenye kipindi hiki, yule James Mbugua, ni kwamba anafaa enda shiriki mashindano yale ya Red Bull, lakini mpaka sasa kujisajili ni balaa, kuonyesha kwamba serikali haitambui hilo. Shirikisho la uendeshaji baiskeli Kenya ni kama limelala, wasimamizi wamelala. Mimi naangalia ni kwamba amezungumzia miaka 40 iliyopita na kila mmoja jua kwamba labda ni kijana wa jana, lakini haya haisaidii kwa sasa. Tukiangalia kule vijijini tukiendesha hizi baiskeli, hapo kuna kipaji, kuna vipaji hujitokeza unapotuma kwenda maziwa dukani, unapotumwa kuleta mkate sokoni, kuendesha baiskeli, hapo ndipo unafaa uanze kutafuta akademia, wanaangalia kwenda kule vijijini, wewe endesha baiskeli na sokwa dereva mzuri wampe nafasi, lakini imani kwamba mtu anza kuonekana wakati amekuwa mkubwa na wakati ameanza kujitetea mwenyewe kutafuta mfadhili, unakuta kwamba vinakuwa vigumu. Kwa hivyo vyovyote vile tutasema kwamba tulianza mwanzo miaka 40 mpaka sasa hivi hakuna kitu tumefanya, na inauma sana Abula.
Naam, tutafuatilia tujue kunaenda hasa nini.
Make alikuwa anarudi kule kule kwa miaka 40.
40. Wajua ninasema kwa sababu nimesisitiza,
Wajua vijana wa leo Abula, vijana wa leo wakishakunywa uji wa mkwaju,
Kina Mkangai
wajua
eneo la kati likivimba wanajiona wamekuwa wazee.
ubwabwa
Bado
nasisitiza eneo la kati ndipo hilo. Nasisitiza kwa sababu
amevimba jioni ashafika.
anaona kwa mzee.
wajua, kwa sababu mmoja wapiga picha wetu aliposikia miaka 40 ameshtua karibu angushe kamera yule mami. Kwa hivyo
Na ingekuwa utamu wa kipindi angeangusha.
sawa.
Tuingie katika soka hivi sasa, tuangalie ligi ya daraja la pili. Ni kwamba matumaini ya Bidco United kupunguza pengo la alama kileleni mwa jedwali la NSL yamegonga mwamba baada ya kulazwa bao 3-2 na FC Talanta katika mechi ya raundi ya 15 iliyochezwa uwanjani Camp Toyoyo. Kufuatia matokeo hayo, Bidco wangali katika nafasi ya pili wakiwa na alama 25 nyuma ya viongozi Western Stima walio na alama 31 kileleni mwa jedwali. Katika michuano mingine, Kisumu All Stars waliwalaza Kenya Police bao 1 mtungi, nao Administration Police wakaandikisha ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Coast Stima.
Lazima niongeze goli, lazima niweze kufunga goli langu.
Ukiangalia pia dakika nazo zinaenda, wasipopata bao saizi nadhania kwamba watakuwa wanapatia na Talanta nafasi nzuri sana ya kushinda mechi hii.
Hatari namna gani wanapata bao la tatu. Goalkeeper anafanya masiara, bao la tatu linakwenda kwa timu hii ya FC Talanta. Hatari, cross inaita, nafasi nzuri ile, anafanya nini? Wanajifunga mwenyewe, anagonganisha mshambulizi.
Na tuangalie matokeo ya mechi ambazo zilikuwa zigaragazwe leo. Kuna mechi kadhaa zilikuwa zimeratibiwa kuchezwa leo. Tuangalie mechi zimeenda vipi. Mechi ya Nakuru All Stars dhidi ya Nairobi Stima ambayo ilikuwa inachezwa Afraha, KCB wametandikwa bao 3-2 na Nairobi City Stars, mechi ambayo ilichezwa mapema leo. KCB Hassan, miongoni mwa timu ambazo zinapania kurudi katika KPL. Msimu uliopita kidogo ilikuwa karibu, waliponea.
Unakumbuka siku ya mwisho wao walifukuzana na Vihiga, walifukuzana na nafikiri Wazito hadi siku ya mwisho Ushuru, lakini KCB kusikia mfungo, ingawaje najua City Stars bado wachezaji wao wazuri, lakini KCB achunge sana. Nafikiri kocha ni Irungu John Kamau ambaye pia amepewa mojawapo ya timu za vijana za taifa. Nafikiri si matokeo mazuri, na unajua KCB tangu hapo, tangu wakati wao kina Shedu, ni timu ambayo kwamba matokeo yasipokwenda uzuri mwenyekiti hatokusaza. Kwa hiyo yale matokeo si mazuri Abula kwa KCB.
Matokeo si mazuri. Mechi zingine tuangalie ambazo zimechezwa hii leo ama zingine ambazo bado zinaendelea hivi sasa katika viwanja tofauti tofauti nchini Kenya katika ligi ya daraja la pili almaarufu National Super League. Ushuru dhidi ya Kibera Black Stars, Western Stima dhidi ya Green Commandos. Stima naarifiwa kuwa wameandikisha ushindi wa bao 4 mtungi dhidi ya Green Commandos. Western Stima Mukangai wanaongoza na ni timu ambayo itarejea tena katika ligi kuu ya soka nchini.
Na kile kilichowasaidia Western Stima ni kwamba baada ya kushuka daraja kuna wachezaji waliondoka ni wachache sana, ni kama wengi walibaki, asilimia kubwa. Alivyosema sana, ametolea mfano wa KCB ilikuwa katika ligi ikaondolewa, kurudi na ng'ang'ana mpaka akamtafuta John Kamau, uiangalie kama ushuri na shuka ikienda chini kididimia kutokana na matokeo duni. Lakini Western Stima ni kwamba walibanduliwa, waliondolewa kwenye ligi, wakaweka wachezaji wao na kocha pia akabaki nao, anazidi kuwasukuma. Niliona mechi yao juzi dhidi ya City Stars, wanapiga mpira mzuri, ni vijana ambao wana uzoefu, alafu walitafuta pia vijana ambao ni chipukizi na wepesi. Kwa hivyo naona kwamba watarejea katika ligi msimu ujao.
Na usisahau wakala wao wa Western Stima anaofanya usajili mzuri sana wa vijana chipukizi.
Dennis Moshi. Lakini Dennis Moshi nasema kwamba ana mchango mkubwa kwa sababu okay, anafanya usajili, amejaribu, lakini vyovyote vile sema kwamba
Sawa, ulimi umekataa, huo ni urongo. Timu yake hiyo Stima ilifunga Shauri Moyo kwenye mechi ya kirafiki, ndio maana wasiwasi pale.
Oh, kumbe unaweza ingia katika NSL eh?
tutaweza panda, lakini nazungumza kwa sababu nitegemea kama ule urafiki uliopo kati yako na shirikisho, kama watakuwa na urafiki unaostahili, si matokeo tu, pia kule kujuana na
Si zama za leo.
Jana kulikuwa na mechi katika uwanja wa Afraha mjini Nakuru, mechi ambayo bila shaka ilizungumziwa kila mahali, kila sehemu, kila pembe ya Kenya. Gor Mahia FC Leopards ikiwa ni Hull City Challenge. Mshindi Gor Mahia ambaye alichukua ushindi kupitia mikwaju ya penalti dhidi ya Ingwe anachuana na Hull City. Lakini mbali na mechi yenyewe kulikuwa na mgeni ambaye alifanya pengine shughuli zisitishwe katikati ya uwanja. Si mgeni mmoja bali wageni kadhaa. Tazama ni wageni gani ambao waliingia katika uwanja huo wa Afraha na kusitisha shughuli ambazo zilikuwa zinaendelea kwa wakati wa mapumziko. Bila shaka ilibidi ikatishwe mechi ilipokuwa inaendelea, lakini ni kwamba aliyekuwa waziri mkuu nchini Raila Amolo Odinga na Joe Kadenge ambaye ni miongoni mwa watu ambao walishamiri wakongwe katika soka, ni ishara nzuri kuonesha watu kama hao pia wanaweza ingia uwanjani kufuatilia mechi kama ile.
wakongwe sasa.
Na nafikiri ilikuwa imepangwa. Mdhamini wa mchuano alikuwa amepanga, manake tulikuwa tunafuatilia mchezo wakati wa mapumziko ndo wakawa wanaingia, ilikuwa imepangwa na uliona hata wakati wanaingia likachezwa lile tangazo lao Hull City Challenge, alikuwa amepanga angalau kuleta msisimko zaidi, na aliokuwa waziri mkuu alikuwa amemaliza shughuli zake za wafanyikazi, alikuwa ashapiga handshake na Francis Atwoli, sasa akawa anaelekea pale. Lakini sasa nikasema Bula, nafikiri wale wadhamini na waandalizi wa mechi nafikiri walipata walichokitaka, maana ilizungumzwa kwenye mitandao, kila kitu kilikuwa kina trend. Hizi picha ulizozungumzia Joe Kadenge, mzee wa kazi yule akija, ngaje unaona amekuwa mnyonge mnyonge kutokana na umri, na mengi yamefanyika, na nafikiri kumleta Raila Odinga pale na mwisho wa siku uliona akimvisha jezi Tuisenge ile ya Hull City baada ya ule mpambano, nafikiri waliscore.
Waliscore. Tena madukani, tarejea baada ya muda usio mrefu na taarifa zaidi katika Zilizala Viwanjani. Tuzungumzie soka nchini, michezo nchini na pia ughaibuni. Usiende mbali.
This is KTN News.